Lakini pia kwa upande wa serikali na mamlaka zake zinazohusika na uandaaji wa uchaguzi huu, tunawaomba waweke mazingira rafiki yatakayoongeza ari na hamasa kwa wananchi kwenda kujitokeza.
Mtazamaji wangu, kasisi katika taifa jirani la Tanzania ameweza kulazimika kuingilia kati kwa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu, huku akiendelea kumkosoa vikali Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi wake wa serikali ya awamu ya sita katika Jamhuri ya Tanzania. Kasisi huyo ameweza kuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan uchaguzi wa mwaka 2025 uweze kuwa wa haki kwa pande zote mbili. Vuguvugu la kisiasa linalozidi kushuhudia hivi sasa katika taifa hilo la Tanzania, haitakuwa vema iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu hataweza kushiriki katika uchaguzi huo. Kasisi huyo bila uoga wote ule ameweza kumkosoa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo idadi kubwa ya Tanzania wameweza kuachwa kulijadili katika mitandao ya kijamii. Sasa mtazamaji wangu, mchungaji Gwajima ndiye ambaye ana uwezo ama amekuwa akifanya jambo kama hilo, ila haikuweza kuishia sawa. Waumini wake kupitia kipindi kigumu katika kanisa lake na hata ulinzi wa ziada kuimarishwa katika kanisa lake. Sasa mtazamaji, amini usiamini, kasisi huyu akizungumza ameweza kudai kwamba hivi sasa ni wakati mwafaka kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kumwachia Mheshimiwa Tundu Lissu ili aweze kupiga kampeni zake na kujiunga na wafuasi wake ambao wanazidi kujiandaa kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2025. Haya yote huenda kaweza kushindwa kufanikiwa. Basi kasisi huyu ameweza kudai kwamba hata kama Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kushinda katika uchaguzi wa mwaka 2025, atakuwa hakushinda kihalali, jambo ambalo Watanzania wengi hawangependa liweze kutokea. Sasa mtazamaji wangu, ni vyema iwapo utaweza kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na kile ambacho kasisi huyu ameweza kukizungumza dhidi ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan.